Habari ndugu msikilizaji, karibu sana katika somo letu hili la mapenzi na mahusiano ya ndoa. Ukiwa na mambo haya, mumeo atakupenda sana. Ni sifa 7 ambazo mwanamke anatakiwa kujipamba nazo ili azidi kumteka mwanaume wake, hasa mume anayejitambua. Ni muhimu kutambua kuwa suala la uchaguzi wa mwenza ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu ndiyo dira ya maisha yako ya ndoa. Je, unapaswa kuwa vipi ili mumeo akupende? Mwenye hisia za ucheshi. Ikiwa unafurahishwa na utani wake, ni jambo litakalokuvutia sana, lakini ukiwa mwepesi wa kuchukia na kukasirika, yamkini mumeo asivutike nawe. Jitahidi kuwa na hisia za utani na ucheshi. Mwenye kusamehe. Mwanamke mwenye kusamehe. Unapoolewa, kuwa mumeo sio mtu mkamilifu, na unapokuwa na uwezo wa kumsamehe kwa dosari zake. Hii itamaanisha kuwa unamiliki mojawapo ya sifa muhimu sana ambazo wanaume wanazitaka kwa udi na uvumba. Ukiwa una mchezo wa kumrukia rukia kila kosa dogo analolifanya au ukawa una ukosoaji uliopitiliza, tambua kuwa mumeo hatakuwa mwenye kukufurahia hata kama ni miongoni mwa wale wasiosema. Niliwahi kumnasihi memba wangu mmoja kuwa kama wamtafuta mume asiyekosea, hutompata maishani mwako na utaishi bila mume milele. Mwenye subira. Sifa hii inakaribiana na sifa ya kusamehe niliyoelezea hapo juu. Ninapozungumza subira, hapo ninamaanisha uwezo wa mwanamke wa kuwa na uhusiano na mume wake bila kumshinikiza, kumchukiza au kumchukua maamuzi ambayo hajajiandaa kuyachukua. Mwanamke unayemuonyesha mwanaume kuwa yuko tayari kusubiri humvutia zaidi mwanaume kuliko yule anayetoa picha inayoonekana kuwa si mwenye subira. Mwenye ashki. Mwanamke ambaye sio romantiki huwa hamvutii mwanaume hata kidogo. Ila mwanaume avutike, unatakiwa kumfanya ahisi raha na uwe mwepesi wa kumchokoza. Ikiwa unadhani kuwa mwanaume ndiye tu anayepaswa kukuchokoza, basi hapo unajitesa na haitakuwa na faida kwako. Boresha uwezo wako wa uchochezi na kuwa romantiki, utaona namna mumeo atakavyokuwa akikutamani kila wakati. Mwanamke mkweli au mwanamume mkweli. Wanaume wanavutiwa sana na mwanamke mkweli na mwaminifu. Ikiwa wewe ni mwanamke unayesema ukweli, usiyeficha ukweli, basi sifa hii itamfanya mwanaume avutiwe na wewe daima. Ifanye kauli mbiu ya maisha yako iwe ni sema unachofanya na ufanye unachosema. Kama ambavyo mwanamke anampenda sana mwanaume mkweli, vivyo hivyo mwanamume anavutiwa na mwanamke mkweli na mnyenyekevu ambaye hapendi makuu. Aliyefunguka kiakili. Ragba ya ugunduzi wa fikra na mawazo mapya ni sifa nyingine ambayo mwanaume anaipenda kuiona kwa mwanamke anaitaka kuangukia katika penzi lake. Ninachokusudia hapa ni ule uwezo wa kuona mbali, kutambua na kuheshimu mtazamo mwingine, hata kama utakuwa kinyume na mtazamo wake. Aidha, miongoni mwa mambo ambayo wanandoa wengi wanakosa ni dira au vision ya maisha. Hakika, iwapo mwanamke ana sifa ya kuwa na dira, atamvutia sana mwanamume. Uelewa wa kiafya. Mwanamke ambaye anajitunza humvutia sana mwanamume kuliko mwanamke asiyejitunza. Muonekano wa kimwili humvutia mwanaume. Mume huvutiwa na mwanamke anayefanya mazoezi, anayekula chakula chenye afya, anayejitunza nywele zake na mwili wake kwa ujumla, na anayevaa mavazi maridhawa ya heshima na hekima. Jitahidi sana kumvutia mumeo kwa kuonekana mpya kila siku. Mtoto mwenye kujiamini na kujitambua. Hilo ni somo fupi ambalo nilikuwa nataka nikupe leo, kwamba utambue na uthamini na ujue ni kiasi gani mwanaume anataka. Ukiwa na mambo haya muhimu, mwanaume au mumeo atakupenda sana kwa kuwa ni mwenye fikra. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe somo letu hapo chini. Karibu tena.